Ambazo zipo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni jambo la mbolea. Hapa ndani imezungumzwa sana swala la mbolea. Na niseme wazi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbolea sisi Tanzania, Rais ameonyesha mlango wa kuweka bilioni 150 kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mbolea. Na hii anaichukua ni hatua za haraka kwa sababu ya mtikisiko wa uchumi ambao tunapitia. Rwanda anatoa ruzuku ya mbolea, Burundi anatoa ruzuku ya mbolea, Zambia anatoa ruzuku ya mbolea, na rais ameamua kuliapply hili Tanzania. Na nimshukuru waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe, ameshaanza kuchukua initiatives za kurekebisha mfumo wa manunuzi, bulk procurement kwenye wizara yake. Mfumo huu kwa muda mrefu ulikuwa unampa mlaji mmoja tu ndiye alikuwa anashinda tenda, lakini changamoto anayoipata sasa, na kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tukiyasema hapa ya mambo tunafuatilia wizarani, tunafuatilia mambo yanavyoenda. Sasa hizi waziri anahangaika na kufumua mfumo wa bulk procurement wizarani, lakini bado kuna hatari ya kukwamakwama kutokana na wataalamu wetu kumkwamisha. Sasa kama bunge, kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kuishauri serikali, nimuombe Mheshimiwa Rais, Wizara ya Kilimo iangalie kwa ukaribu, kwa sababu tumeiongezea fedha ya budget hadi bilioni 900 kwenye mbolea, kwa sababu ni swala sensitive. Waziri anahangaika kutatua changamoto ya mbolea, lakini kuna siasa inaendelea, aidha kwa wanasiasa na wataalamu ndani ya wizara wanamkwamisha Mheshimiwa Waziri. Ni wakati sahihi kwa Mheshimiwa Rais kuingilia kati jambo hili ili huu mfumo uweze kufanya kazi, kwa sababu mimi nikienda Makete wananchi wangu wanataka mbolea, tukienda Mbinga anataka mbolea, tukienda Iramba anataka mbolea. Rais anapambana kuweka bilioni 150 ili mbolea ije ishuke bei, lakini kuna wataalamu wanachezea akili ya waziri wetu, amekwama, amestaki. Nimeona nilisema kwa sababu mimi nina wakulima wengi nyanda za juu kusini, ndio tunalisha karibu ya nchi hii, tunalifuatilia kila siku hili jambo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kuisaidia Wizara ya Kilimo ili hizi fedha tulizoziongeza kwenye bajeti ziwe na tija na ziweze kuwa na faida kwa wananchi wetu. Mfumo huu uweze kurekebishwa. Ninajua wafanyabiashara hawezi kufurahia lugha kama hizi. Yes, I can be unpopular MP, lakini niwe unpopular kwa ajili ya mbolea wana Makete, niwe unpopular kwa ajili ya mbolea wa Tanzania. Waziri aweze kuwa anafanya kazi na kamishna na wataalamu kwenye Wizara ya Kilimo. Nimwombe Mheshimiwa Rais kupitia kilichokisema aweze kuchukua hatua. Baada ya kusema, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante.